Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye amezindua duka na kuweka jiwe la msingi katika ghala la mbolea la Mbwila Mbwila General Supplier leo tarehe 7 mwezi wa pili 2023 wilayani Kasulu, ambapo amempongeza ndugu Mbwila kwa uwekezaji aliofanya wa zaidi ya milioni 200 na kuwataka wakulima kutumia fursa ya uwepo wa duka na ghala la mbolea ili kuboresha sekta ya kilimo.
Na jitihada ambazo mmezifanya zinaonyesha ni kwa namna gani mnajali nyumbani na nyumbani ambako walio wengi ni wakulima, na mmekuja na huduma ambazo zinasaidia kupunguza makali ya kuendesha shughuli ya kilimo kwa ndugu zenu wa nyumbani, kwa ndugu zenu wa Kigoma. Kwa ufupi ni kwamba tija ya uzalishaji kwa kutumia mbolea, mbegu bora na viuatilifu ambavyo vyote vinapatikana sasa hapa Mbwila Mbwila General Supplies vitatuhakikishia kwamba tunaweza kuongeza uzalishaji katika eneo dogo au bila ya kulazimika kuongeza eneo ambalo tulikuwa tunalima. Nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wakulima. Fursa hii ya ufunguzi wa duka na ghala iwe mwanzo wa kuona umuhimu wa kutumia mbolea kwenye uzalishaji. Ninafahamu kuwa ukilinganisha na miaka 5 ya nyuma, matumizi ya mbolea kwa wakulima yameongezeka. Hata hivyo, ongezeko bado ni kidogo sana. Matumizi sahihi ya mbolea, mbegu na viuatilifu na kupanda pia kwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu, lakini pia kwa kuzingatia misimu itatupunguzia adha kwanza ya kulazimika kulima mashamba makubwa ambayo tunapata kidogo, lakini pia kutumia muda mwingi kwa ajili ya kuzalisha mazao kidogo, na vyote hivi tungependa kuondokana navyo. Tungependa kuona wananchi wetu wa Kigoma katika mashamba hata yale yaliyo karibu kabisa na makazi yao, kama wakiweza kuzingatia utaalamu unaotolewa na maafisa ugani wetu, kama wakiweza kutumia mbolea inayopatikana Mbwila Mbwila General Supplies na mawakala wengine, kama wakiweza kutumia mbegu bora ambazo zimezalishwa na zinapatikana bahati nzuri kwenye duka letu hapa, lakini pia kama wakitumia viuatilifu ambavyo navyo pia vimesogezwa hapa, tuna uhakika tutaweza kuzalisha zaidi ya mara mbili ya kile ambacho tunazalisha sasa. Tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa uamuzi wa dhati, kwa uamuzi wa kishujaa na kwa namna ambayo kwa matendo ameonyesha namna anavyoguswa na changamoto ambazo zinawakumba wakulima wa Tanzania ambao ni zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania. Namna pekee tunayoweza kumshukuru Mheshimiwa Rais ni kwenda kuitumia hii mbolea kwa uadilifu, kwenda kujituma, kwenda kubadilisha maisha yetu. Rais anapenda Watanzania wapambane na umaskini, wapate kipato. Nchi yetu inaposogea mbele katika hatua za maendeleo isiwaache baadhi ya watu wakiwa wako nyuma.
Akizindua duka hilo, ametoa wito kwa wakulima wachache wenye tabia ya kupokea mbolea na baadaye kuiuza kwa baadhi ya wafanyabiashara wasio waadilifu kuacha tabia hiyo mara moja.
Nitoe wito kwa wale wakulima wachache wenye tabia ya kupokea mbolea na baadaye kuiuza kwa baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu kuacha tabia hii mara moja. Wataalamu ambao tuko karibu na wakulima, tuhakikishe wakulima wa namna hii wakipatikana wakamatwe na taarifa zifikishwe kwa viongozi wa serikali wa maeneo husika ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao.
Naitwa Mchungaji Joshua Balandagie Mkuyu. Mimi ni mchungaji wa kanisa Anglikana, lakini pia ni mkulima wa mahindi na maharage. Kwanza tumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kuwepo siku ya leo kwa ajili ya ufunguzi wa pembejeo hizi za kilimo.
Lakini pia tumepata fursa kama wakulima, kwa sababu pembejeo zilikuwa zinasumbua sana, lakini kwa kufungua hili duka la pembejeo kwa Mbwila Mbwila, naona kwanza ni fursa kwa wakulima, maana kama tulikuwa tunahangaika kutafuta mbegu, kutafuta viuatilifu kwa ajili ya kudhibiti wadudu, kwa kutafuta na kukosa mahali pa kuvipata, lakini kwa sasa kupitia kampuni hii ya Mbwila Mbwila nafikiri imefungua fursa kwa ajili ya wananchi wote. Lakini pia sio fursa kwa ajili ya wananchi tu, ni fursa pia kwa ajili ya kipato cha serikali na fursa na kipato kwa ajili ya mwananchi mmoja mmoja.
Jambo hili lilifanyika leo, kwa kweli linapendeza, ni jema na linatunufaisha sisi wakulima wa Kasulu kwa sababu tumekuwa na shida sana ya mbolea, tunapata kwa shida, lakini kwa kampuni hii tangu imeanza na hasa Mama Samia alivyoweza kuleta mbolea hii ya ruzuku, kwa kweli tumefanikiwa sana na kwa wakati mzuri wa kilimo. Tumepata mbolea kwa wakati na tumepanda kwa wakati na tunazidi kufurahia mazao, maana tunapata hata mbolea kukuzia kwa wakati kwa ajili ya kampuni hii.
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi naamini kabisa wakulima watakuwa wanapata mbolea kwa uhakika na kwa uharaka. Nawakaribisha wakulima wote.
Ulionaje fursa hii?
Hii fursa niliona kwa sababu mimi nilikuwa ni msafirishaji, nikawa naona kila anavyosafirisha mzigo kutoka Dar es Salaam na tunapata mizigo ya kurudi Dar es Salaam. Wakulima wakawa wanataka mbolea, yani wanalalamika kuhusu kupata mbolea. Kwa hiyo nikaona nichangamkie fursa, nikaanza kidogo kidogo mpaka sasa hivi kwenye biashara pembejeo ni mwaka wa 7. Kwa hiyo kila mwaka nilikuwa nikiongezeka mauzo ya kuhudumia, yani maana hii biashara mara nyingi inakuwa inachangamka kwenye msimu. Kwa kila msimu nilikuwa yani naona sifikishi kiasi cha mahitaji ya wakulima. Kwa sababu hiyo sasa ndo nikashawishika kutumia fursa hiyo kujenga godauni na duka ili niwahudumie kwa uhakika na wengi zaidi wapate huduma vizuri bila kuwa na mizunguko, analipa dukani anapakia hapa hapa. Rais namshukuru sana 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 kwenye hii fursa ya kujali wakulima na kupunguza mbolea bei zake kwa kuweka ruzuku, imesababisha wakulima kuwa na uitikio. Yani imeongeza tija kwa wakulima, kila naye kuja kununua hapa, wengine wanaondoka kabisa akiwa na sifu. Tunamshukuru sana Rais, ametukomboa kutoka 140,000, 150,000 mpaka 70,000 kwa 50,000. Wameshukuru sana wakulima wetu kote waliko vijiji, yani tumetumia vijiji vingi, wanakuwa wanashukuru sana kuona wanapata mbolea kwa bei ya 70,000.